Napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Mm.
Mungu alinisaidia. Nilikuwa na kijana wangu aliyekuwa akinisaidia kazi, aliiba mzigo.
Mm.
Baada ya kuiba mzigo akawa ameenda kuuza.
Mhm.
Bahati nzuri alipoenda kuuza akakosea, aliyemtuma akakosea duka alipokuwa ameshaonyeshwa peleka sehemu fulani.
Mhm. Mm.
Yule mtu wa pikipiki akapeleka, ikabidi akakosea duka. Baada ya kukosea duka, ikabidi yule aliyekosea mzigo akanipigia, akasema, Martha, nimekuta mzigo hapa ofisini kwangu, sijakaa kidogo, kuna pikipiki amekuja kuchukua hela, lakini sijaagiza mzigo kwako. Nikasema nikamatie huo umeibiwa. Na kweli kufika pale yule mama alivyoona vile, ikabidi yule bodaboda akaondoka kwenda kumuita kijana ili aje amuonyeshe, bwana mzigo nipeleke wapi. Baada ya pikipiki kurudi, akanikuta na mimi nimefika pale na kijana nikamkuta, nikamwambia mzigo unaenda kuuzia wapi? Akasema nimeiba na nikashaongea na mteja ni fulani, na huyo mtu ni mtu ambaye nafanya naye biashara siku nyingi. Nikasema huyu ndo amefanya umeiba mzigo wangu. Akasema ndio, nilikuwa naenda kumuuzia, bahati nzuri pikipiki amekosea connection ambapo nilikuwa napeleka kwingine. Basi namshukuru Mungu kwa kweli ameweza kunisaidia, akanifichulia ni kijana ambaye nilikuwa namwamini, namkabidhi funguo za store,
Kwa manake mzigo wako ukaupata kama ulivyo.
ndio nikaupata kama ulivyo.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ehe.
Shuhuda yangu ya pili, kupitia kadi ya ujenzi wa ghorofa tatu, kadi ya partnership, nilikuwa na ofisi mbili, lakini kupitia ibada ya jiwe nimekaa kama ilikuwa siku ya Alhamisi, nikapigiwa simu na mtu akaniambia, bwana, kuna ofisi iko wazi, unaweza ukaja ukafungua.
Kadi ya partnership
Na mimi ofisi nilikuwa nazo mbili ambao nilikuwa nazalisha unga. Kwa hiyo nimepata ofisi nyingine tena kuzalisha unga, ndio ya tatu tena.
ya tatu tena, gorofa zinapanda ngapi? Amepata ofisi ngapi? Sungenyanyuka tu kwenye kiti chako ukachapa mikono yenye ujazo, ongeza na vigelegele vikubwa.
You are able to receive another office upstairs.
Ukijiunganisha kumjengea gorofa tatu, na yeye anakupandisha mara tatu.
After you connect yourself to the offering of the partnership God is going.
Sema tena amina kubwa.